Global Exclusive.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Leo tumemkamatia Chief Judge wa Bongo Star Search. Wengi wanamuita Madam Rita. Jina lake halisi ni Rita Paulsen. Leo niko naye hapa, lakini kikubwa zaidi cha kumtafuta Madam Rita ni kutaka kujua, maana watu wengi waliingiwa huruma, waliingiwa simanzi baada ya mshiriki Hamisi kutolewa. Lakini leo tuko naye hapa, atatuelezea kwa nini alimtoa, lakini pia je, kulikuwa kuna tetesi kwamba tayari wameshamrudisha? Majibu ya maswali yenu mtayapata leo. Habari Darita?
Nzuri, mambo.
Safi, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana, asante sana.
Mnapata sana changamoto, hizi changamoto mnazibebaje? Maana kama kipindi cha sasa hivi wengine mnaita kamati ya roho mbaya, wengine anasema Madam Rita, mbona umebadilika siku hizi, umekuwa huna huruma. Unalizungumziaje hili?
Kazi na changamoto ni kitu cha kawaida na kila mtu ana haki ya kuongea mtazamo wake na kutoa hisia zake, kwa sababu hizi ni kazi za kutazamwa na watu wengi. Kwa hiyo huwezi kufurahisha kila mtu, wengine watafurahi, wengine hawatofurahi. Ndio mafanikio yetu, hatuwezi kujaribu kufurahisha kila mtu. Kila mtu ana kitu chake anachokipenda na mwangalio wake, lakini of course kuna lawama nyingi nyingi. Ndio hii ndio kila kazi ina matatizo yake. Kwa hiyo nayo ni matatizo yetu, changamoto zetu, lakini tumevizoea na kwetu sisi tunafurahi kwamba wanatufuatilia na ndio maana wanatuongelea. Ya kwangu mimi ni it's a plus kusema ukweli.
Kwa uzoefu wako wa takriban miaka 10 ukiwa chief judge wa Bongo Star Search, kwa nini watu wengi wameguswa sana hisia na kijana Hamis?
First of all ni sitaki kujiongelea mimi. Alivyoingia yeye Hamisi kwenye mashindano, ilikuwa ni usaili wa Dar es Salaam, ilikuwa ni makumbusho ya taifa pale, ni mjini pale. Kwa Hamisi alivyokuja, alikuwa ni mshiriki aliyekuja audition wa mwisho mwisho, tushafika usiku. Walikuja pale amevaa kanda mbili zake, miguu yake imejaa vumbi na ka blouse, kashati kake kale na kale kasweta kake. Mtu wa kwanza kutengeneza watu wamuone, waone, yani nafikiri watu wamemwonea huruma. Anajua kuimba, ni mdogo sana, ana miaka 18, alafu yuko innocent kuimba anajua, alafu yupo kuna kitu about him. Nafikiri kama uliangalia clip nililia sana. Sasa sijui hiyo roho mbaya nimeitoa wapi ghafla, wakati kilichowagusa nyinyi ni jinsi mimi nilivyolia zaidi, walivyoangalia kwenye page yangu, walivyoposti. Ile kumwangalia tu hivyo alivyokuwa naimba, nikamwona ni kijana mmoja ambaye anahitaji nafasi kubwa sana. Ulikuwa unaweza kuona kama ni mtu ambaye ana hardship fulani, matatizo fulani ambayo hakuwa amejifanya fanya vitu, lakini he was just so genuine. Kuna kitu ukimwona hata wewe tukienda ukimwona utapata hiyo feeling. Kwa hiyo hiyo alivyoimba vizuri pia, na ni mdogo anaimba nyimbo za kiutu zima, gita lenyewe linamshinda ukubwa, and kuna jinsi sisi binadamu tunapenda kuonea watu huruma, ambayo kishamwona kwamba ana hali tofauti na watu wengine, na hiyo ndio inaleta hisia za kuleta kusikilia watu huruma. Ni kawaida labda mtu kama awe hana huruma, lakini at the end of the day pia ni mashindano ya kuimba. Lakini mimi ni mtu wa kwanza kabisa kupata hisia kali, kwa sababu mimi nilimuona kabla Tanzania hajamuona pale kwenye usaili na kwenye editing suite, nilishindwa kujizuia, lakini ana kipaji of course kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ndio hapo alipoanzia kuingia, akapita usiku huo, tukamwambia aende washiriki waje siku nyingine. Unaona, tukapanga after a couple of days ile tunakuja kupanga sasa kukata kutoka kwenye 50 to, wewe unaelewa mashindano, toka top 50 alafu ndio top 50 pale pale tuchukue top 20. Kwa hiyo tukawa tumemwambia kwa Dar es Salaam amepita. Dar es Salaam tulikuwa tunachukua watu 15. Kwa hiyo pale Dar es Salaam akapita, na ukiangalia vipindi vyetu utaona tulivyomshangilia sana sana. Yeye ndio alikuwa mshiriki wa mwisho kwenye usahili wa Dar es Salaam. Kwa akatuimbia nyimbo kadhaa kadhaa, akatuburudisha zaidi ya moja ambayo watu wanaiona sana. Kafa akaondoka nyumbani kwake, kwa hiyo kwao Kigamboni. Tukachukua namba yake wakamtafuta ili aje kwenye top 50. Kwa hiyo alipita akaingia top 50.
Kwa Hamisi, wewe kwa vile ni judge na umeshawa judge watu wengi ambao wanashiriki, yeye ana kipaji au kwa sababu huruma alivyo na watu wanavyomchukulia, ana kipaji hasa cha kustahili kuendelea kuwepo ndani ya Bongo Star Search?
Mimi kwa uzoefu wangu kipaji anacho na huruma pia upo. Kipaji anacho 100%, haina mjadala. Na akiendelea kuwepo kwenye mashindano akajitahidi akafuata mafunzo tunayotoa na maelekezo, sisi tuna walimu wa vitu vingi kutengeneza muonekano wa kisanii, atafanya vizuri sana. Nimeshaona watu ambao walikuwa wako zaidi ya yeye, lakini watu hawapendi kuongelea vitu kama hivyo, wanapenda kuongelea penye mapungufu. Nafikiri unaona wakina Kara walivyokujaga worse than him, wakina Walter Chilambo, wakina Msechu, hao wote walikuja na muonekano tofauti wa aina hiyo wa kusikiliwa huruma. Wewe tumekuwa na wewe miaka yote hii, lakini kadri wanaopita kwenye msasa tunaofanya sisi wanabadilika, wanabadilika, wanakuwa mastar. Kwa hiyo yes, he stands a chance to be a star. Kusema la ukweli, kipaji anacho sana sana, na hiyo kuonewa huruma nayo ipo, na pia unajua kuna watu wana bahati zao. Sidhani kama anajua ni jinsi gani watu walivyomkubali. Yeah, I don't think he has an idea. Yani yupo tu, is an innocent 18-year-old boy anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo kipaji anacho sana, na Mungu akimjalia akakaza buti na nini, anaweza kufika mbali, hata labda sio kupitia kwetu sana, lakini katika maisha yake yule ni msanii. Unaona, anahitaji kujengewa confidence. Issue ni kwamba kwanza pale alivyofika, alivyomaliza kuimba, hakujali kwamba tumempitisha. Alijali kwamba ameniona mimi, kitu ambacho hakutegemea kwenye maisha yake. Sasa mimi nikamwambia umepita kwenye usaili wa Dar es Salaam, mbona unalia? Akasema yeye katika maisha yake ilikuwa ni dream yake yeye mimi anishike mimi mkono. Haamini kama amesimama mbele yangu. Akaanza kulia sana. Kwa hiyo ni mtu style hiyo tuseme. Kwa hiyo yeye ile hofu ikimtoka akapata confidence, atafanya vizuri sana. Hiyo mazingira yenyewe haamini kuniona mimi, haamini tumemwambia kitu fulani, hata kusimama pale. Kwa hiyo akiendelea kuwa kwenye mazingira haya atajenga confidence, atabadilika sana. Wote wengi hao walianzaga hivyo.
Unasema kwamba akiendelea kwenye mazingira hayo, akiendelea kujifunza atafika mbali. Kwa hiyo unawatoa hofu wa mashabiki wa Hamisi kwamba Hamisi amesharudi ndani ya kambini.
Kwanza niwaambie mashabiki ni kwamba sisi Hamisi alipo sasa hivi hatukupata msukumo wa watazamaji au wa mambo ambayo yameandikwa. Sisi tuna mipango yetu, tuna script zetu na tunafanya kazi zetu kadri tulivyozipanga. Hatuna influence ya mtu yoyote. Umeelewa? Sponsor mwenyewe anatuachia kwamba fanyeni kitu chenu ambacho mnajua kukifanya. Kwa hiyo hizo makelele zote ni mazuri kwamba wanaangalia BSS, lakini sisi tuna mipangilio yetu. Hamisi, sasa nataka nikwambie ukweli kwa sababu Imelda wewe ni rafiki yangu. What happened?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.